Wala tasqutu as-salatu 'anil maridhi, na wala swala haitoanguka kwa mgonjwa, kwamba basi asiswali, mwacheni, si aumwa umwache. Wala tasqutu as-salatu 'anil marid, swala haitoanguka wajibu wake kwa mgonjwa, maadama aqluhu thabita, muda wa kuwa akili yake imethibiti, muda wa kuwa ana akili, akili anayo, basi wajibu wa swala uko pale pale, haijalishi yuko kwenye chumba cha mahututi au yuko kwenye wodi au yuko wapi, akili anayo, akili anayo, wajibu wa swala uko pale pale. Adhuhuri atakiwa aswali, al-asri atakiwa aswali, al-maghrib atakiwa aswali, kadhalika al-isha, muda wa kuwa ana akili. Itokee kwamba hiyo akili imemruka, hana akili, kapigwa masindano huko, kapigwa nusu kaputi kadhaa, lakini pia akizinduka zitaangaliwa zile siku ngapi zimempita akiwa hana akili. Baadhi ya ahli ilmu wanasema zikiwa siku tatu atakiwa azirudie swala za siku tatu, zikizidi hapo amesamehewa. Uone kwamba jambo si rahisi rahisi, sababu tatu lipo kwenye uwezekano yeye kuzilipa, lakini kwamba wewe ulitokwa na akili kwa muda wa mwezi mzima, huyu tena maafuun anhu. Lakini siku moja ukazinduka, ulikuwa kwenye alghaibuba siku mbili, siku ya tatu ukazinduka, lipa zile siku mbili. Dhahiri haya ndio wanazungumza ahlul ilmi katika vitabu. Kwa jambo la sala si jambo jepesi. Sasa ukilielewa hili wewe kwamba mtu aliyetokwa na akili kwa mazingira yoyote ile, kapatwa na umajinuni na uenda wazimu, au hajazinduka, yuko hospitali. Kuna mtu kwa hospitali hajazinduka zaidi ya siku 10. Hili lawezekana, lipo hili, zaidi ya siku 10 mtu hajazinduka na hajakufa, lipo. Sasa ukilielewa hili utajielewa wewe umekaa tu kwamba adhana yaadhiniwa, umeingiwa na nyongonyo na uvivu, dhuhuri hiyo nitakwenda mpaka imeingia alasiri, basi acha nikasali alasiri tu, alafu ile dhuhuri umeacha kama vile ilivyo. Wako watu wanafanya hivyo. Ikiwa huyu ambaye yuko hospitali mahututi kapigwa na ghaibuba, kutokuwa na kuzindukana siku mbili, atakiwa alipe anapozinduka siku mbili. Aiswali alfajiri, aiswali kwa mpangilio ule ule kwamba naanza hii ni alfajiri, toa salamu, hii ni ya dhuhuri, toa salamu, hii ni alasiri, toa salamu, hii ni magharib, toa salamu, hii ni al-isha, nimefunga siku ile ya mwanzo, na ile siku ya pili naanza hii alfajiri. Naam. Kwa hiyo sio masala mepesi mepesi, masala ya kuacha swala. Wanasema maadama aqluhu thabita, swala haimwanguki mgonjwa, mtu asijakadanganywa, mtu asijakadanganywa. Maadama aqluhu thabita, muda wa kuwa akili yake imethibiti kwa hali yoyote. Kuna baadhi ya wagonjwa kwa mazingira waliokuwa nayo, mfano haja zake zote anamaliza hapo, na haya tumeshaona mara kadhaa kwamba wewe mgonjwa, kama uwezekano wa kubadilishwa haya mavazi kila unapoingia muda wa swala, uwezekano huo haupo. Mfano amevalishwa jipampers, basi angalau hawa wanaokuhudumia ima wa kubadilisha dhuhuri, uswali ya dhuhuri na alasiri, ameruhusiwa mgonjwa kukusanya swala, au tukuacha dhuhuri usiswali, lakini ile swala bado iko pale pale kwenye dhima, uje uiswali wakati ambao wamesha kuandaa. Siku na muda watu wanakuja kumsalimia mgonjwa, si saa 10 mara nyingi, si ndio hivyo? Ndio kitambo kirefu, saa 10 mpaka magharibi. Kwa hiyo wale wenye kumwalisa mgonjwa hawapendi mgonjwa wao wamwache kwenye mazingira mabaya wanapokuja watu, sio? Kwa hiyo watamuandaa, basi adhuhuri hii atakuja kuiswali wakati wa alasiri.
Kwa ataswali ya dhuhuri kwanza, kisha ataswali alasiri yake, ikiwa kuna uwezekano wa kumbadilisha ile mavazi. Ikiwa hakuna wanaomhudumia, hakuna kadha, yuko hivyo hivyo, nguo ndo hizo hizo alizokwenda nazo zimejaa madamu, huku kuna kadha, mara alikojolea fanya kadha, uwezekano wa kumsafisha haupo. Fattaqullaha mastata'tum, aya inafanya kazi. Muogopeni Allah, muabuduni kadri ya uwezo wenu. Uwezo wangu mgonjwa umeishia hapa, mimi sina uwezo mwingine. Je, niache kuswali? Hapana, swali hivyo hivyo, hata kama shuka imejaa damu, swali muda wa kuwa akili ipo kichwani. Yani sala haianguki abadan, inaanguka kwa mwenda wazimu ambaye hana akili. Lakini pia akizindukana kabla ya kuvuka siku tatu atakiwa alipe. Bwana wewe, kuanzia tangu juzi wewe hujaswali wewe, haya kaoge uchukue udhu uswali. Wayumi'u al-maridu al-musalli jalisan fi ar-ruku'i was-sujudi bi ra'sihi ima'an. Wayumi'u al-maridu al-musalli jalisan fi ar-ruku'i, na aashirie mgonjwa mwenye kuswali, jalisan, mwenye kuswali akiwa amekaa, aashirie fi rukui, katika rukuu afanyeje? Aashirie. Wasujudi, na katika sijida afanyeje? Aashirie. Aashirie kwa nini? Birasihi, kwa kichwa chake, imaan, kwa kukiinamisha. Anainamisha kidogo mithili ya hivi, hapa inakuwa ni rukuu. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Alafu ili iwe ni sijida azidi tena chini kidogo, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Tumefahamiana vizuri? Akiwa amekaa kwenye kitanda chake, kwa sababu uwezo wa kumwambia simama hapa uswali hapa hana uwezo huo, bas atasali akiwa amekaa kwenye kitanda chake. Ajitahid aelekee kibla, ajitahid aelekee kibla. Ikitokea kwamba ameshindwa kukijua kibla kiko wapi, kwa sababu labda hiyo hospitali na mazingira ya hapo hayapajui, mgeni hajaona jua latoka wapi lazama wapi, hajaona, uko gorofani huko mfano, au kwenye majiwodi ndani ndani huko, na hakuna mtu wa kumuuliza, na wala hana simu, kwa kuna baadhi ya simu zinatoa dira ya kibla, hana simu hiyo, au anayo lakini hana programu hiyo, au imekufa chaji, hana wa kumuuliza, sababu huruhusiwi kuswali kuelekea kokote mpaka ufanye jitihada. Ahlul ilm wanasema ili uruhusike kuswali kwamba umeshindwa kujua kibla iko wapi, ulifanya jitihada gani kwanza? Yani sio kwamba mimi mgeni sasa nitafanyaje, basi huku mimi nataka nielekee huku. Watakiwa kwanza uulize, utoke kwenye nje ya nyumba hiyo, labda utatazama misikiti au utaangalia jua latoka wapi lazama wapi. Itokee kwamba umekwenda kipindi cha masika, mvua tu, hujui jua latoka wapi wala lazama wapi, wa kumuuliza hayupo, na waliopo labda ni manaswara, wamwambia kibla, hajasema kibla ni mti gani, kibla ni mti gani huo, ni mnyama au kibla ile sehemu ile wanaoelekea Waislamu, anajua wapi? Kwa hiyo hajui. Sasa umefanya jitihada mbalimbali, utakaposwali ukaelekea basi swala yako sahiha. Lakini kama hutofanya jitihada alafu ukakosea kibla, wamekataa ulama, wamekataa fuqaha. Wayaj'alu sujuda akhfada, na aijalie sijda katika kule kuashiria kwake kwamba aende chini zaidi mina rukui, kuliko kuinama kwa ajili ya rukuu. Fa idha ajiza anil ima, atakaposhindwa sasa kuashiria kwa kichwa chake, birasihi, kwa kichwa chake, au maa biainihi, aashirie kwa jicho lake. Kwa hiyo atafanya ishara kwamba hii ishara hii ni ya rukuu, kwa kufumba jicho kidogo, na akafumba kabisa, hii ni ishara ya sijda. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilm. Masala yanayoambatana na haya tuliyosoma. Je, mgonjwa anaruhusiwa kujumuisha baina ya swala mbili? Masala haya ni katika masala ambayo wamekhtalifiana ahlul ilm.
Mgonjwa ajumuishe baina ya swala mbili, adhuhuri na al-asr, maghrib na isha, aruhusiwa? Kwenye masala haya kuna kauli mbili za wanawazuoni. Kauli ya kwanza ni kauli ya waliojuzisha kwamba yafaa mgonjwa kukusanya swala, na tofauti baina ya kukusanya na kukusuru. Kukusanya unazoswali rakaa nne nne, dhuhuri nne, alasri nne, magharibi tatu, isha nne. Hii huku ni kujumuisha, aljamu baina salatain. Alafu kuna kasru salah, kuzipunguza swala zile zenye kugawanyika. Adhuhuri badala ya nne ukaswali mbili, alasri ukaswali mbili, magharibi kwa vile vile tatu, isha ukaswali mbili. Hili si la mgonjwa la kukusuru, kupunguza, si la mgonjwa. Mgonjwa lake ni kujumuisha. Itokee awe mgonjwa msafiri, mgonjwa alafu ni msafiri, kasafiri matibabuni, yuko Nairobi mathalan, au katoka Mbeya yuko Dar es Salaam, Muhimbili, huyo ni mgonjwa msafiri, atakusuru. Lakini mgonjwa mkimu, yani mukimu, mkazi wa mji, yuko hapo hapo ndipo kwao. Mgonjwa ametokea Ubungo, yuko wapi? Yuko kwenye hospitali ya Ubungo. Yuko wapi? Yuko Sinza mathalan hospitali. Huyu hakusuru, huyu anafanya jamu kwa kuwa yuko nyumbani kwao Dar es Salaam. Na kauli ya kusema kwamba mgonjwa anaruhusiwa kujumuisha swala mbili ni kauli ya al-Imamu Ataa ibn Abi Rabah. Al-Imamu Ataa mtoto wa Abu Rabah katika matabi'in, na ni kauli ya al-Imamu Malik ibn Anas katika atba'u tabi'in, na kauli pia ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal, na ni kauli ya baadhi ya wanawazuoni wa madhehebu ya Imam Shafi. Kauli ya kwanza hiyo. Kauli ya pili ni kauli ya waliosema la yajuzu lahu aljam'u, haifai mgonjwa kwake yeye kujumuisha swala. Wa huwa kaulu Shafi'i, na hii ni kauli ya Imamu Shafi'i, kakataa Imam Shafi'i. Wa ashabi rai, na ni kauli pia ya watu wa rai. Tumeona kuna kauli ngapi? Kauli mbili. Kauli gani ina nguvu? Ni ile kauli ya kwanza, mgonjwa anaruhusiwa kujumuisha baina ya swala. Mgonjwa mwenye maradhi yanayomsumbua, yani sio mtu tu kwa mwana vijimafua kidogo, nauma mimi, changanya mimi, changanya swala. Sio wewe. Ni yule mgonjwa anayepata mashaka kwamba tumuinue, tumchukulishe udhu, atawadhi asikia baridi, alafu atawadhi ya dhuhuri, aje atawadhi alasiri, tumuinue tena hapa. Huyu tumwambie hebu jumuisha ili ukishaswali upumzike. Kwa hiyo kauli ya kwanza ya kina Ata na Imam Malik na Imam Ahmad na baadhi ya Shafi'ia ndiyo kauli yenye nguvu, kwa sababu mgonjwa udhuru wake ni mkubwa kuliko hata udhuru wa msafiri. Msafiri inaweza kawa ameenda safarini lakini ana enjoy. Kweli si kweli? Kweli ni msafiri, lakini mara kaingia hapa, mara kaingia kule, vijijini huko kaingia, hata kama mahindi ya kuchoma, hata mahindi ya Dar es Salaam yamekaa siku ngapi na mwezi, watiliwa pilipili sijui kaitwaje ile masala na ndimu. Taka mahindi yatoka shamba leo leo, yako wapi haya? Yako mzee fulani pale. Nataka kuku wa kienyeji, wapi? Nenda pale. Togwa liko wapi hapa Togwa? Anakwenda kunywa togwa. Kwa hiyo huyu karuhusiwa apunguze swala kwa kuwa ni msafiri, ana udhuru wa safari. Udhuru wa mgonjwa ni mkubwa kuliko udhuru wa msafiri.
Bali udhuru wa mgonjwa ni mkubwa kuliko udhuru wa kukusanya kwa ajili ya mvua. Sisi tumeruhusiwa Kiislamu, ikiwa mvua inanyesha haikatiki, mvua kubwa yaturowesha, mvua kubwa yatuwekea utelezi, matope, twaruhusiwa tukazikusanya swala msikitini nyuma ya imamu. Imamu anambia jamani, tuna swala ya dhuhuri hapa, baada ya dhuhuri tuna kimswala, tunapiga al-asr. Kwa hiyo mvua ikinyesha ikiendelea, nyinyi pumzikeni tu majumbani, alasiri msije. Sababu gani? Mvua. Sasa udhuru wa mvua na udhuru wa mgonjwa upi mkubwa? Udhuru wa mgonjwa. Sababu mvua kuna wengine ndio wanaitaka. Kuna baadhi ya mikoa mvua ikinyesha watoka barabarani kabisa, wanamwagiwa, wanaogelea raha kabisa, wacheza ngoma. Ngoma pia watacheza. Masala haya. Masala mengine, akianza huyu mgonjwa huyu kuswali swala yake akiwa amesimama, kisha akashindwa, yani alisema acha nijitahidi, akasimama anaswali, kisha ikamtokea hali ya kushindwa kuendelea na kusimama katika swala, afanyeje? Wanasema ahlul ilm, akiwa ameanza swala yake kwa kusimama kisha akashindwa, akae pale pale, akae na aijenge swala yake juu ya kule kusimama kwake. Kwa maana kama alisimama mwanzoni akasoma al-Fatiha alafu akakaa, sio kwamba aanze tena al-Fatiha nyingine, aijenge juu ya msingi ule ule wa mwanzo. Kama alisoma al-Fatiha na anataka asome sura nyingine baada ya al-Fatiha, aendelee na sura nyingine baada ya al-Fatiha. Au kama akashasoma al-Fatiha na sura baada ya al-Fatiha, amerukuu, sami Allahu liman hamida, akawa anashindwa sasa, akakaa kuendelea na swala yake, ataendelea na pale panapofuata. Kule kwa mwanzo kumeungana na huku kwa mwisho. Tumeelewana vizuri? Naam. Na katika hili wamenukuu makubaliano wanawazuoni juu ya kufaa kwake. Masala mengine, aliyeweza kusimama lakini akawa ameshindwa kurukuu na kusujudu, je, kule kusimama kwake pia kutaanguka? Kusimama anaweza, akaswali kwa kusimama anaweza, lakini kurukuu na kusujudu hawezi. Je, kutaanguka kule kusimama kwake? Tumwambie basi kaa tu, kaa tu moja kwa moja, au tufanyaje? Wanasema ahlul ilm, la yasqutu anhu alqiyam, wajibu wa kusimama haumwanguki. Na hili ni mbele ya jopo la walio wengi katika wanawazuoni, kwamba anaweza nguzo moja ya kusimama, nguzo ya kurukuu na nguzo ya kusujudu hawezi. Basi kama mtu kama yuko basi aswali kwa kukaa tu. Ataswalije kwa kukaa wakati kusimama aweza? Kwa hiyo wanasema ahlul ilm, nguzo ya kusimama haitomwanguka, na ndiyo kauli ya jopo la walio wengi katika wanawazuoni, bali ni kauli ya wanawazuoni watatu miongoni mwa wanawazuoni wanne wa madhehebu. Hii ndiyo kauli ya Ahmad bin Hanbal, na ndiyo kauli ya Alimamu Shafi'i, na ndiyo kauli ya Alimamu Malik, ukimtoa Abu Hanifa. Wanasema lazima asimame kwa kuwa anaweza kusimama. Ama kurukuu na kusujudu, hili litaendana na hali aliyokuwa nayo. Tumeelewana vizuri hapo? Tukilielewa hili sasa, ndipo pale tunasema huonekanwa leo hii watu misikitini wanazembea katika masala haya. Na baadhi ya misikiti kuna viti vimewekwa, viti vingi. Mtu akija pap achukua kiti chake akakaa. Kumbe huyu aliyekaa kwenye kiti uwezo wa kusimama anao, asichoweza yeye ni kusujudu kwa sababu ya matatizo yake ya miguu au kwa sababu ya matatizo ya kadha, hawezi kusujudu tu. Kwa hiyo kama anaweza kusimama, anaweza kurukuu, haruhusiwi kukaa kwenye kiti kipindi watu wamesimama.
Sasa ni akina nani ambao kwamba wanawajua kwa hali zao hizi? Na wao wenyewe je, wanajizungumza kwamba kwa nini nakaa kwenye kiti ustadhi? Ili ustadhi uangalie sheria yasemaje. Wao wachukua kiti kakaa basi. Wanakimbilia kwenye viti, wanaacha kuswali kwa kusimama, ilhali kuswali kwa kusimama ni juu yao ni wajibu. Na wako wengine wanashindwa kusimama lakini kurukuu wanaweza. Kutofautiana hali hapa. Kwa hiyo anayeweza kurukuu atakiwa arukuu, anayeweza kusujudu atakiwa asujudu, asiyeweza kwenda kwenye sijda huyu atakaa. Ndio maana baadhi ya misikiti utakuta mwingine akasimama kiti chake kiko pembeni, utakuta hivyo, kwa maana nguzo ile yeye anaiweza, asiyeweza ni nguzo ya kurukuu. Kwa hiyo ukiweza nguzo fulani, hiyo nguzo fulani haikuanguki, ili ukachukua fursa ya nguzo nyingine iliyokuanguka ukakaa kwenye kiti. Tumeelewana hapa? Sasa ambaye anaweza kusimama akashindwa kurukuu na kusujudu, atafanyaje kwenye rukuu? Yani kurukuu hawezi na kusujudu hawezi, afanyeje? Kusimama anaweza, kusimama atasimama. Na wakati wa kwenda kwenye rukuu anatakiwa yumi birasihi fi rukui wa huwa qaimun, ainamishe kichwa akiwa pale pale amesimama, kama vile mtu anarukuu. Hata kama hatoweza kwenda kwenye rukuu kamili, akawa kaishia juu juu, lakini apindishe kile kichwa chake kuashiria kwamba hii ni rukuu, sio akaa kwenye kiti. Umeelewa? Si amesimama qiyam, Allahu akbar, watu wanakwenda kwenye rukuu, yeye hawezi kurukuu kama tunavyorukuu sisi. Basi kama aliweza kusimama, akiinamishe kichwa chake pale pale kwamba hii ni rukuu. Ama sijda atakaa sasa, kisha atainamisha kichwa chake kuashiria kwamba hii ni sijda. Dhahiri, eh? Hujaelewa? Tumzungumzia nani hapa? Ambaye anaweza kusimama lakini hawezi kurukuu. Kama hawezi kurukuu lakini ameweza kusimama, rukuu yake inakuwaje? Ainamishe kichwa, aashirie kama vile rukuu, huku anajipeleka kidogo kwenye rukuu mpaka atakapogota, kama amegotea hapa, hiyo ndio rukuu yake. Kusujudu, hawezi kusujudu, afanyeje? Akae, alafu aashirie kuinamisha kichwa kwamba hii ni sijida. Dhahiri. Mengine, ikiwa amekaa, ameswali kwa kukaa kwa udhuru uliomtokezea, kwa udhuru aliokuwa nao, kaswali kwa kukaa, kisha akahisi kwamba anaweza kusimama sasa hivi, je, atakiwa asimame au aendelee kuswali kwa kukaa? Al-Imam an-Nawawi rahimahullah kwenye Al-Majmu' anasema wa in iftatahaha qa'idan lil'ajzi, akiwa ameianza swala yake kwa kuswali kwa kukaa kwa sababu ameshindwa kusimama, thumma qadira ala alqiyam, kisha ikamtokezea hali kwamba anaweza kusimama, atakiwa asimame, na swala yake aliyosimama ataijenga kwenye swala yake aliyokaa. Tayib, wakati umekwenda. Masala mengine haya imma tuje tuyasome kidogo kabla ya kuanza kipengele cha ba, tumalizie baadhi ya masail kwa haraka haraka, alafu tuje tuingie kwenye fakra ya ba darasa lijalo insha Allah taala. Kwa hiyo tuishilieni hapo kwa leo. Aadhini muadhin, kama kuna swali tutauliza baada al-adhan. Naam.
Naam, kuna ambaye anaswali katika haya tuliyosoma? Anaswali
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu yule mgonjwa kwamba anaweza kama amerukwa na akili kwa muda wa siku 3, alafu kwamba akizinduka anaweza kuzilipa zile swala kwa mpangilio. Sasa swali langu nilikuwa nauliza kwamba anaweza kuzilipa kwa wakati ule mmoja zote hizo, kwa mfano akajua kwamba hii ni, akasema hii ni subuhi, akaswali kwa wakati ule mmoja anamaanisha, au akasubiria kwa mfano swalati subuhi akaswali ikafika aswali akapiga mbili na dhuhuri hivyo apige mbili kwa ajili ya kuziba zile za nyuma yake.
ikafika akaswali akapiga mbili.
Asante.
Swali zuri. Anaziswali zote kwa mkupuo mmoja. Anaziswali zote kwa mkupuo mmoja kwa kuwa ni swala ambazo wakati wake ulishapita. Na hadithi inasema isemaje ile hadith? Man nasiya salatan au nama anha fakaffaratuha an yusalliha idha dhakaraha la kaffarata laha illa dhalik. Ametaja Bukhari na Muslim. Atakayesahau swala au akawa amelala akapitwa na hiyo swala, akapitwa na salatul fajri, akaamka saa 4, Mtume anasema falyusalliha idha dhakaraha, aiswali pale pale alipozindukana. Hana kafara ya hiyo swala zaidi ya hiyo kuiswali pale pale. Kwa hiyo kadhalika huyu tutamwambia zilipe zile swala, ilipe sasa hivi hapa. Kama kuna waswala iko kwenye wakati wake, mfano umefika wakati wa alasri, ishaadhiniwa, ala swala la asri, baada ya sala anaanza kulipa zile swala zilizopita. Naam.
Hivi kwa mfano ikitokea labda katika kurukuu ukashikwa labda na tumbo la ghafla kukata, unatakiwa ufanye nini? Kwa mfano
Mashaallah. Kama umeshikwa na tumbo la kukata, upo katika rukuu la kukata kiasi kwamba hujibu tena unachokisema, yani akili haipo pale, iko kwenye tumbo, watakiwa ukate ile swala kama lilivyokukata tumbo, na wewe uende ukalikate chooni, ukalikate lile tumbo. Kwa sababu Mtume swalla salam anasema la salata bihadrati ta'amin wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Amepokea Bukhari na Muslim. Hakuna sala vinapohudhuria viwili, chakula kwa mtu mwenye njaa kali, anasikia ikama alafu chakula katengewa na ana njaa ya kufa, anatakiwa ale asende kuswali, akimaliza kula ndio akaswali. Au wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, kipindi amebanwa na vichafu viwili, yani haja kubwa na haja ndogo, amebanwa na hiyo hali, haja kubwa imembana, tumbo la mkata, hii ni dalili kwamba ataka kuhara huyo, si ndio hivyo? Kwa hiyo atoke ende chooni, hana swala wakati huo. Kadhalika amebanwa na haja ndogo, huyo atakiwa atoke ende chooni. Ila kuna hali wanasema wewe mwenyewe ni shahidi wa nafsi yako kwamba hii haja ndogo hii imeanza kuniumauma hapa, naweza nikaswali vizuri, yani mpaka nikiswali swala ya sunna baadia, nitaweza kutoka kwenda kukidhi haja yangu ndogo. Hilo kunalo mwenyewe kwenye nafsi yako, endelea na swala. Lakini kuna ile mwingine haja ndogo nyingine ile kiasi kama mwingine miguu ya mcheza cheza namna hii, ajibana bana, mara ajifanya hivi, ajibana huku ajibana huku, imamu akisoma Bakara, kasoma Bakara, umeona? Au sasa akili haipo tena, na swala yataka unyenyekevu na khushu'i. Kwa hiyo huo tunamwambia wewe, bahati mbaya, toka tu nenda chooni, alafu utakuja kuendelea na swala. Naam. Kuna jingine? Tayari?
hapo naona umetolea ufafanuzi wa tumbo lile la kuhara. Kuna tumbo lile la kushika linakata, yani unagalagala, sio la kwenda chooni, lile la kugalagala.
Wagaragara.
So yani tulipozungumza mfano, hii hadithi imetoa mfano wa vitu viwili, haja ndogo na haja kubwa. Lakini pia hapo vimeingia vitu vingi. Njaa imeingia, kwamba labda kuna kitu cha hatari unakiona kiasi kwamba nafsi haikupi uendelee na swala. Moto unaona ule unakuja ule moto, lakini sio haja ndogo wala haja kubwa, moto unakuja. Wewe utakuwa na khushui kwamba mimi niko kwenye swala hapa hapa, mimi sitetereki hapa hapa, subhana rabbil azim, subhana rabbil, moto aje, subhana rabbil azim, au utatoka. Kadhalika nyoka ameingia kwenye kichumba chako cha kuswalia labda nyumbani, ameingia nyoka, umeona pita, utaendelea na swala tena? Utakuwa na khushui, unyenyekevu utakuwa nao kwenye swala? Hui nao. Kwa unakata hapa, unamshughulikia yule nyoka kama ni kumshughulikia, kisha unakuja kuendelea taratibu za swala.
Naulizia hapo inaingia pia na shahwa.
Shahwa. Shahwa vipi yani?
Labda mtu ameoa, alafu wakati wa swala na ameshakabidhiwa mke wake.
Kwa hiyo ameshakabidhiwa mke wake.
Sasa ana shahwa nyingi, hawezi,
Sisi tunakwambia wewe ukioa ukabidhiwa mke, kuna raka mbili zile za bwana harusi na bibi harusi. Sasa si kuna raka mbili zipo pale, wasijua amezidiwa kiasi kwamba hawezi, labda
yaani fikra zake zipo kwenye hilo swala.
fikra tu kwenye hizo swala linaingia hilo linaingia. Yani kwamba kuna mtu kwamba hapo ndo kijana ndo anatoka ubarobaro sasa, shakabidhiwa bibi harusi, kaona zile piku zimemchanganya, piku zimemchanganya, bibi harusi kapambwa. Hata akienda kwenye swala atakuwa haza tu, utamkuta mimi mke wangu mimi. Kweli kiwa amezidiwa kwa namna hii, sisi tumwambia maliza kwanza huu ibada ndogo, alafu kuja kwenye ibada kubwa. Naam. Kwa mtu asichukue kwamba ni kigezo kwamba fatwa imetoka bwana, unaanza na mkeo kwanza. Kwenye mazingira gani? Tuzungumzia mazingira. Kwenye mazingira ambayo kwamba husikii tena, umeshakuwa chizi na dokta wako ndo huyo. Naam. Mtu aliyetoka nje ya sala kwa dharura hii, akaenda akachukua udhu, akaenda chooni, akaja akakuta swala inaendelea. Kuna kauli mbili. Kauli kwamba kama ataikuta ile rakaa aliyotoka akaikuta ataunga. Kauli ipo. Lakini kauli yenye nguvu, ukishatoka kwenye ile swala, umetembea, umeenda chooni, umechukua udhu, ukija tena tastanifu ay tabda'u min jadid, unaanza upya. Hii ndio kauli rajih. Usijenge swala kwa msingi ule wa mwanzo kwamba mimi nilipotoka nilikuwa kwenye raka ya pili. Unaanza moja tena. Sawa? Kwa kuwa umeshafanya mambo mengi hapa yanayobatilisha swala, umetembea, umegeuka nje, sio kibla, umeelekea sehemu sio kibla, umeenda chooni, umesema maneno ya kuingia chooni na maneno ya kutoka chooni, bali umefanya habari zako chooni huko. Kwa hiyo utakuja utaanza upya. Kwa hiyo ukimkuta imamu kwenye rakaa ya 4, basi kwako wewe ni rakaa ya kwanza ile. Akitoa salamu ina maana unadaiwa rakaa ngapi? 3. Naam. Tutoshekeni na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.